Tokeni hiyo alikuwa anaitaka, hatujui ni kwa sababu gani. Wanatoa ishara kwa mkuu. Piga kelele kiongozi wao mawolfu, mambwa mwitu walioko porini. I say. Sasa huku upande wa pili, jamaangu mahali ambapo alikuwa ameweza kuangukia. Huyu bwana mwenye tokeni aliambiwa atoe tokeni akakataa, alidondokea huku.
夜郎，
Sasa anakumbuka kipindi fulani anasema Night Wolf, utakapokuwa unatakiwa mtu wa haki na mtu mwema.
勇敢。
Tena ukiwa strong. Anakumbuka alikuwa akiambiwa hivyo na mzee. Atakapokuwa strong anatakiwa awe mtu wa haki. Kamwe asije akawa na watu akawatumikia watu wa gizani. Jamangu anakuja kushtuka. Hapa ndo mahali ambapo alipokuwa amedondokea baada ya kujiachia akiwa anawakimbia wale watu. Hapa ndipo alipodondokea. Kumbuka ni Night Wolf ama Wolf Awakening Night Wolf. Alisimama bwana mdogo, yeye hakuwa ameumia chochote, bali aliwakimbia wale wolfu waliokuwa wakitaka ile tokeni, na tokeni hakutakiwa kuwapatia hawa watu. Sasa huku alikodondokea akawa anatembea akiwa na hofu, maana pia hakujua ni wapi alipo na aelekee wapi. Ajikuta ametokea katika sehemu. Sasa siku hiyo pia bahati mbaya au bahati nzuri, mvua nayo ilikuwa ikinyesha majira kama haya. Bwana akatokelezea katika sehemu hii. Night Wolf kifuani ana irizi kubwa pamoja na bonge moja ya chata. Asa huku ndiko alikokuwa ameweza kutokelezea. Sasa upande wa pili katika sehemu hii kuna binti mmoja mapema hii sasa ndio kwanza ameamka, mtoto wa kike huyu. Sasa kucheki, hey! Midoli mzee mezagaa zagaa chumbani pale. Cheki cheki vitu vyake mzee. Inabidi kurudishia rudishia vitu. Sasa safisha safisha meza pia. Akahakikisha pia meza ishasafishwa tayari. Yes. Weka weka vitu sawa kimtindo. Maana mara nyingi watoto wa kike kwa midoli bwana wanapenda penda midoli sana. Mambo hayo. Shughuli. Ikabidi aendelee na shughuli zingine. Sasa alivyoingia ndani,
灵儿，
Ling'er,
灵儿起床啦！
Linga amka basi. Haya amka.
等我腿。
Mama anamwamsha Ling'er. Nimemaliza tu kula mamiguu makubwa ya kuku. Anaambia sikiliza Ling'er. Ling'er amka haraka.
鸡腿
Na kupeleka ukale miguu mikubwa ya kuku kweli. Kweli mama? Anasema ndio. Haya, twende, njoo njoo njoo. Taratibu twende twende twende. Ling Ling akamchukua mtoto na kisha akatoka naye pale. Alimchukua mtoto akaondoka naye. Mtoto anaitwa Ling Ling, yani Ling'er.
Anamchukulia kwanza alichokuwa anakitaka. Mara nyingi bwana watoto waking'ang'aniaga vitu vyao balaa lake nafikiri tunalijua.
你们要干嘛？
Asa unafanyaje?
过来啊！
Nyinyi mnafanya nini? Msogea sasa. Kuna wauni walikuwa wanamsogelea binti mmoja. Msisogee. Oh yeah. Hi.
还跑？
Ai, bado anakimbia eti. Binti anambia kwa nini niacheni?
哎呦！
Ataki. Ase katamwe kaka kanaonekana eti. We, msinisogelee jamani, msaada.
你叫也没。
Wewe usiite upumbavu, uite msaada, msaada nani akusaidie? Jamaa alikuwa anataka kumbaka ubinti. Sasa mama na mtoto wake walikuwa wanapita katika ile eneo. Mama akasikia sauti ikiita msaada, msaada. Niacheni. Sasa wewe si unipe tu mara moja na sitakuhangaisha tena. Niachie.
别动，
Ambia Lingeri. Sasa nisubiri hapa kidogo. Ni huyu ni dada yake sio mama yake, sorry. Anaambia msubiri dada yako kidogo anakuja, sawa? Anaambia sawa. Binti akaokota lirungu. Wauni ndo hawa hapa. Wameng'ang'ania mtoto wa kike. Rungu. Akajiweka sawa. Sasa ambia haraka ondoka.
你们别过来啊！
Anaambia msinisogelee. Wanajiuliza sema katoto kengine kazuri hapa. Huyu kajileta peke yake. Tena msinisogelee. We. Nitajitahidi. Utajitahidi nini sasa? Utajitahidi eh? Okay. Wakaanza kumshika mtoto wa kike. Huyu ndo anafaa kwanza huyu. Wakati mtoto akawa analia. We, mwache dada yangu, mwache. Akamsukuma mtoto kule ase. Mtoto akawa anamlilia dada yake. Dada anapiga makelele, jamaa ndo anataka kumbanjua hivyo. Kamata mzee. Haya jamaa hana hata huruma, mtoto analia na kulia. Mtoto akapiga hesabu. Kuangalia hivi akaona kuna jamaa mmoja anakuja kule mbali. Akawa anaita msaada. Njoo nisaidie. Sasa mwamba alikuwa anapita huku. Akasikia mtu anaita msaada. Hawa huni mbona waliipenda? Nani? Pigwa namna hiyo. Sir. Ha? Binti akamwahi mdogo wake Lingeri akamchukua. Sasa washikaji wakaangaliana, huyu nani tena? Ngoja, angalieni. Asa watu walianza kupigwa, huyu jamani Wolf, kumbuka huyu. Yes. Hey hey. Sio mchezo. Anakumbuka utotoni alishawahi kuambiwa akikua awe mtu wa haki. Tuondokeni. Wakakimbia wale wahuni. Hii ni tabia yao hao wahuni inaonekana. Sasa binti akamwangalia Mheshimiwa Bwana Tiger, wanamuita Wolf. Night Wolf. Yomba akatabasamu kisha akageuka zake kusepa. Night Wolf akaondoka zake. Binti akamfuata Night Wolf ili kuweza kuongea naye kujua mtu katoka wapi, labda pengine kuna kitu anahitaji. Sasa huku porini wa watu bado wanamtafuta bwana mdogo ambao wanamuita Night Wolf. Lakini zaidi ya yote kuna watu wengine pia wamekamatwa, wanaletwa huko haraka haraka. Anaambia ngoja. Wolf Awakening, Night Wolf. Wanaletwa wenye alama mkono wa kushoto, na hawa wenye alama mkono wa kushoto ni tofauti na hawa wenye alama katika mkono wa kulia. Walipokutana bwana mkubwa tu akataka kuleta shida. Kichapo yake ni hatari.
人找到了吗？还在搜索。
Kuna mtu yote kapata? Anaambia bado mheshimiwa. Wanamwongezea hasira bosi. Akachukua zake manzi, anazama zake ndani. Wolf Awakening. Yes. Hayo ndo maisha yake bwana mkubwa. Sasa tunarudi kule, tunaacha kule tunarudi mjini. Jamaa yake wenyewe kwanza kiti kai hajaikaliaga. Kwanza ndo mara ya kwanza. Lingeri akawa anamwangalia jamaa anashangaa. Kwanza jinsi alivyovaa, Binti akaja anasema
男人的衣服、
hapa ndani hakuna nguo ya mwanaume. Kwa hiyo kwanza unaweza ukabadilisha ukavaa hii.
鞋子你也拿着。
Na pia unaweza ukavaa viatu. Nenda moja kwa moja mpaka pale kwenye ule mlango pale.
啊，对，进去就好了。
Kwa hiyo ndio, ingia hapo. Akakaa anacheka na mdogo wake. Si unajua tena eh?
故事呀，
Ehe. Tunasikiliza hadithi gani? Anaambia kitabu cha juu.
好嘞。
Nataka kusikiliza hadithi ya kitabu cha juu hichi.
说啊，
Basi sawa.
神奇的
Sasa ngoja niseme hichi kinaitwa Magic Trojan. Ni kitabu cha Magic Trojan.
看，
Wow, angalia angalia. Ehe, princess pamoja na person start walianza wa state. Walianza kupendanaje na nini? Si unajua eh?
直走到公主面前，说自己是波斯王子。
Sasa jamaa yako akawa tayari kashabadilisha, lakini nguo aliyovaa si ya kike. Akatoka sana niangalia nguo. Mungu wangu. Wakaanza kumcheka. Sasa bomba anashangaa anacheka nini hawa?
Tukutane katika sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili sina la ziada, tukutane sehemu ya tatu. Kumbuka ni kutoka Full Respect Family na huyu hapa ni The King himself. Twende sawa, sehemu ya tatu inakuja, usibanduke mahali ulipo, ni shida.